Kutana na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi mkoani Mbeya miaka 10 iliyopita akifundisha juu ya kugundua karama zako za kiroho kama kiongozi.
Tena mtaifahamu kweli.
Mchungaji anafundisha siri ya kanisa kunyonywa nguvu na mapandikizo ya maajenti wa shetani katika kanisa la Mungu leo.
Kanisa la Mungu limenyonywa nguvu. Na ndio maana hata kwenye mahubiri, ngoja niwape siri moja ambayo Mungu alinifunulia. Kwenye mahubiri leo, Ibilisi amegundua hiyo siri. Mkianza kuhubiri, pepo zinainuka. Watu wanapiga piga kelele pale. Alafu nasikia mwinjilisti anasema, naona nguvu ya Mungu imejaa mahali hapa. Hata pepo zinashindwa kustahimili. Pelekeni kwenye chumba cha maombi. Yule mtu anabebwa kwa sababu ya mapepo, anapelekwa kwenye chumba cha maombi, ataombewa kule. Na unataka kujua Ibilisi alivyo mpuzi, baada tu ya maombi, yani baada tu ya mahubiri, zile pepo zimeondoka. Huyu mtu hajasikia neno. Akishatoka kuombewa kule anaambiwa mrudisheni. Wakati anarudishwa mahubiri yameisha. Neno limepita, hakuna chakula kilichoingia, hakuna mbegu iliyopandwa.
Kabla ya siku ya leo, ulikuwa una ufahamu wako juu ya karama na vipawa ulikuwaje?
Nilikuwa siwezi kabisa kujua wala kutambua kwamba mimi na karama gani au mtu mwingine anaweza kuwa na karama gani. Ila kuanzia sasa hivi kwa kweli nina uhakika kwamba karama ni, yani nina uwezo wa kutambua karama yangu sasa.
Na unakusudia kufanya nini sasa baada ya kuwa umetambua karama yako na kipawa chako?
Kwa kweli nakusudia kumtumikia Mungu penye eneo aliloniitia. Maana nilikuwa natumika bila kuelewa kwamba Mungu ameniitia nini. Kwa hiyo nilikuwa naweza kujitupa tu nikatumika popote pale. Lakini sasa hivi nitatumika hasa kwenye wito wangu.
Kwa hiyo kanisa limeendelea kukosa nguvu. Na ndicho Ibilisi anachofanya. Ibilisi anajua hivi, akiwazuia ninyi kwenda mwende kwenye kuzini kule mtakataa. Kwa hiyo anachokifanya, anazoofisha nguvu ya kanisa. Anachukua waajenti wake kule anawaleta humu ndani kuwapandikiza. Kwa hiyo kanisa inakuwa kama klabu. Klabu tu ya kukutana, kuimba, kucheza, basi hakuna neno. Fuatilia mahubiri mengi. Hakuna mafundisho yatakayomjenga mtu. Kwa sababu mafundisho ni kama chakula. Ili mtu aishi lazima ale. Usipokula unafanya nini? Unakufa. Sasa shetani alichofanya, kachukua lile gunia la chakula. Kasema hawa watu wameingia kanisani, hamna shida, waache wakae. Tuondoke na gunia la chakula. Tuhamishe hilo. Kwa sababu hawa watu hawatakula. Alafu hawatapata nguvu. Anaondoa lile gunia la chakula, linapelekwa kutupwa huko. Mnabaki hapa ni miayo, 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 miayo. Hakuna chakula cha kiroho. Kwa sababu neno la Mungu ndio mbegu. Injili ya leo iliyobakia ni ya mafanikio. Sasa injili ya mafanikio sio chakula. Injili ya mafanikio haitampeleka mtu mbinguni. Kwa sababu principles za injili ya mafanikio inapamba. Kwamba vile ulivyo njoo. Maadamu unatoa sadaka ya shukrani, wewe ni wa Bwana. Maadamu unatoa sadaka, njoo. Lakini ile injili ya kumwambia hii dhambi hatutakubaliana nayo, tunatoa. Unatengwa, hiyo haipo.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Wazinzi mbona wamejaa kanisani? Jicho liko wapi? Liko wapi lile jicho lililomumlika Anania na Safira hata kabla hawajagusa mlango wa kanisa? Liko wapi? Karama hazifanyi kazi. Zimebakia kwenye makaratasi. Ziko karama 9 za rohoni. Ziko wapi? Hamna. Sasa hata akina nena kwa lugha mtu anaangalia wewe. Unenaji nenaji huo. Na ni kweli, kwa sababu gani? Hawa watu hawajawahi fundishwa unenaji mzuri ndio upi, unabii unatolewaje. Watu wanatoa manabii wanajitolea tu, kwa sababu imebidi sasa hakuna mwalimu anayefundisha, inabidi mshirika akisoma, ala, kumbe kuna karama ya unabii. Naona hii mimi ndo ninayo hii. Naona hii ndo yangu hii.
Kesho akisimama kanisani, la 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 la, sikilizeni Bwana anasema. Hajapata mafundisho. Hajasaidiwa kwamba wewe kama una karama ya unabii inatumikaje. Hakuna mtu amefundisha. Hamna, hawajui. Kwa hiyo kanisa limeendelea kukosa nguvu. Na ndicho Ibilisi anachofanya. Ibilisi anajua hivi, akiwazuia ninyi kwenda mwende kwenye kuzini kule mtakataa. Kwa hiyo anachokifanya, anazoofisha nguvu ya kanisa. Anachukua waajenti wake kule anawaleta humu ndani kuwapandikiza. Kwa hiyo kanisa inakuwa kama klabu. Klabu tu ya kukutana, kuimba, kucheza, basi hakuna neno. Fuatilia mahubiri mengi. Hakuna mafundisho yatakayomjenga mtu. Kwa sababu mafundisho ni kama chakula. Ili mtu aishi lazima ale. Usipokula unafanya nini? Unakufa. Sasa shetani alichofanya, kachukua lile gunia la chakula. Kasema hawa watu wameingia kanisani, hamna shida, waache wakae. Tuondoke na gunia la chakula. Tuhamishe hilo. Kwa sababu hawa watu hawatakula. Alafu hawatapata nguvu. Anaondoa lile gunia la chakula, linapelekwa kutupwa huko. Mnabaki hapa ni miayo, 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 miayo. Hakuna chakula cha kiroho. Kwa sababu neno la Mungu ndio mbegu. Injili ya leo iliyobakia ni ya mafanikio. Sasa injili ya mafanikio sio chakula. Injili ya mafanikio haitampeleka mtu mbinguni. Kwa sababu principles za injili ya mafanikio inapamba. Kwamba vile ulivyo njoo. Maadamu unatoa sadaka ya shukrani, wewe ni wa Bwana. Maadamu unatoa sadaka, njoo. Lakini ile injili ya kumwambia hii dhambi hatutakubaliana nayo, tunatoa. Unatengwa. Hiyo haipo. Sasa hivi inahubiriwa injili tu, wewe njoo Bwana. Akizini akitimuliwa kule, wachungaji wanaangaza angaza, wamekutimua? Njoo huku. Njoo mimi nitakupokea. Katengwa kule, ilitakiwa akifika huko aulizwe, wewe kwa nini ulitengwa kule? Kama ulitengwa kule unafikia kule nyuma. Na sisi tunakutenga tukuangalie kama haya yaliyosemwa huko ni ya kweli ama si ya kweli. Lakini anatengwa kule, anapokewa na mchungaji mwingine huku kwa furaha. Alafu anapewa kuwa mwalimu wa kwaya. Tena alipokuwa mpiga vyombo anasema tumepata na mpiga vyombo, mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kesho kutwa nasikia mimba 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 kwenye kwaya mule, ni mimba mimba tu. Watu uliowaingiza. Kanisa la Mungu limenyonywa nguvu. Na ndio maana hata kwenye mahubiri, ngoja niwape siri moja ambayo Mungu alinifunulia. Kwenye mahubiri leo, Ibilisi amegundua hiyo siri. Mkianza kuhubiri, pepo zinainuka. Watu wanapiga piga kelele pale. Alafu nasikia mwinjilisti anasema, naona nguvu ya Mungu imejaa mahali hapa. Hata pepo zinashindwa kustahimili. Pelekeni kwenye chumba cha maombi. Yule mtu anabebwa kwa sababu ya mapepo, anapelekwa kwenye chumba cha maombi, ataombewa kule. Na unataka kujua Ibilisi alivyo mpuzi, baada tu ya maombi, yani baada tu ya mahubiri, zile pepo zimeondoka. Huyu mtu hajasikia neno. Akishatoka kuombewa kule anaambiwa mrudisheni. Wakati anarudishwa mahubiri yameisha. Neno limepita, hakuna chakula kilichoingia, hakuna mbegu iliyopandwa. Akiletwa hapa kwa mwinjilisti anasema yuko wapi? Yule mama aliyekuwa ameangushwa na mapepo, mleteni hapa. Nani yule baba, mleteni hapa. Sasa Bwana, mapepo yametoka, tumeombea yametoka kwa jina la Yesu. Uko tayari kumpokea Yesu? Kweli kabisa niko tayari kumpokea Yesu. Sema maneno haya. Sema Bwana Yesu. Huyu mtu anaongozwa sala ya toba kwa mbegu ipi? Kwa mbegu ipi? Hata ukienda kumfuata mtu kwenye dalala ukakutana naye, unamsalimia tu, unamwambia Bwana Yesu nakupenda. Uko tayari kumpokea Yesu? Akisema ndio, unapoanza kumuongoza sala ya toba, hamna mbegu. Hakuna mbegu. Ni sawa na kuchukua dumu la maji unakwenda kumwagilia mahali, lakini hakuna mbegu, hakuna hindi lililozikwa chini. Unamwagilia maji pasipo kuweka mbegu ndani. Neno la Mungu ndiyo mbegu, isipopandwa haioti. Ukiniuliza sababu kwa nini watu wanaokoka wengi, Nikikuuliza wameokoka wangapi mwaka huu, utasema 300 mia ngapi? Wako wangapi waliodumu mpaka leo? Katika watu wote waliookoka, wangapi wako kanisani leo? Utakuta mmoja, wawili. Wengine wako wapi? Walirudi nyuma. Hakuna mbegu. Ndio mchezo, ndio kamchezo kachafu ka Ibilisi. Anahakikisha mbegu haingii. Kwa hiyo kwa wanaoingia anawacha tu waingie, ila anajua hawakai, kwa sababu kitakachowakaa kufanya wakae ni chakula. Kanisa halina chakula. Kanisa lina njaa, liko kwenye ukame, kwa sababu wale watumishi wenyewe kwanza hawana chakula, hawali. Unajua watumishi wengi leo hawali, hawajifunzi. Mtu akishamaliza Bible school anakuambia mimi nishakamilika bwana, nishamaliza Bible school siku nyingi, kwa hiyo nitajifunza nini kipya? Biblia mimi nimesoma kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, kuna nini kipya? Tayari ujue hapo gunia lishaondolewa, kule ndani hamna chakula tena. Sasa kama yeye mwenyewe yuko hivyo, atalisha nini watu? Ufunuo wa Mungu uko mpya kila itwapo leo. Kila itwapo leo kuna jambo jipya Mungu anakufundisha. Kwa wakati huu hujajifunza, utaishije? Nazungumza juu ya umuhimu wa kanisa kuwa na karama za Roho. Agano Jipya katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 3 mpaka wa 8, utasoma kwa wakati wako. Petro wa kwanza 4:10. Warumi sura ya 12 3 hadi 8. Petro wa kwanza 4 hadi 10, sura ya 4 mstari wa 10. Biblia inasema katika Petro hiyo, kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Petro wa kwanza 4:10. Agano Jipya linaorodheshwa kwa upana aina mbalimbali za karama. Kuna aina mbalimbali za karama zimetajwa pale. Ziko karama 9. Neno la maarifa, karama ya unabii na kadhalika. Na kuna tofauti, sio kachanganya, kuna tofauti ya karama ya unabii na huduma ya nabii. Vitu viwili tofauti. Ile Waefeso 4:10 mpaka 11 inazungumzia huduma. Pale haizungumzii karama. Pale inazungumzia huduma. Ukija kwenye Wakorinto kule inazungumzia karama. Sasa kesho nitakutofautishia au baadaye nitakutofautishia tofauti ya huduma ya nabii na karama ya nabii au karama ya unabii. Kuna tofauti gani? Watu wengi wanafikiri ni kitu kile kile tu. Kuna tofauti. Kila Mkristo ana karama ya msingi ambayo anapaswa kuelekeza muda wake na nguvu zake kwa hiyo. Warumi 12:6 hadi 8. Kila Mkristo ana karama yake. Kwa hiyo cha msingi kwanza kujua karama yako ni nini, karama ya mshirika wako ni ipi, na jinsi atakavyoiweza kuiendeleza.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.